Mnunuzi alikuwa na ndo alisema kwamba alitamani yeye kuendesha yeye gari sababu yeye ndo anaenda kumiliki gari. Baada ya kutulia amekubaliana na matokeo, amesema hata dai chochote, maana uhai wa mtu una thamani kubwa kuliko mali.
Habari ya majonzi iliyotokea mwishoni mwa wiki hii kutokea mkoani Arusha ni ya watu wawili ambao majina yao hayakufahamika mara moja kufariki dunia katika eneo la kibao cha shule katika barabara ya East Africa ya Jumuiya ya Afrika Mashariki mkoani Arusha baada ya gari aina ya Toyota Premio waliotaka kuinunua shilingi milioni 11 kupata ajali kwa kuligonga gari kubwa aina ya Fiat wakati walipokuwa wakilijaribu gari hilo. Ayo TV pamoja na millardayo.com ilizungumza na jeshi la polisi na kuthibitisha kutokea kwa tukio hilo, lakini pia ilizungumza na mashuhuda ambao walifika katika eneo lile baada ya ajali ile kutokea. Lakini leo tumempata Livin Mushi, dalali pamoja na muuzaji wa magari ambaye alikuwa na mnunuzi pamoja na muuzaji wa gari hiyo, ambaye ameeleza mwanzo mwisho kilichotokea siku hiyo na kusema kwamba mmiliki wa gari hilo baada ya ajali hiyo kutokea amesema kwamba hatadai chochote kwa kuwa kuna watu wamepoteza wapendwa wao na kama ni hasara wote wamepata hasara na hana sababu ya kudai.
Mimi ni ndo mkurugenzi wa kampuni ya Mangi Quality Car, uuzaji wa magari mapya na yaliyotumika. Ilikuwa siku ya Jumamosi mida ya saa 8:30 nilipigiwa simu na mteja akihitaji gari aina ya Premio. Nikamwelekeza ofisini kwangu, akaja. Kwa muda huo gari ambayo alikuwa anahitaji ilikuwa imetoka na mmiliki, haikuwa ofisini kwangu. Ofisi yangu sikuwa na gari aina hiyo, ilikuwa zimeisha. Sasa kuna mteja wangu ambaye alikuwa ananiletea, nikamwambia basi usilete, ngoja tukufuate sehemu uliko. Anapoishi ni maeneo ya bypass. Kwa hiyo nimjulisha mteja wangu kwamba hii gari unaitaka inabidi tuifuate maeneo ya bypass. Tukakubaliana, tukawasha gari yangu, tukatoka ofisini, tukaifuata gari bypass ambapo ndiko mmiliki anakoishi mwa hiyo gari. Tulikofika pale alikagua gari. Mteja alikuwa na fundi wake, wakakagua gari, wakasema kwa macho wamejiridhisha nayo, wanaomba waitesti gari. Basi wakaongea na mmiliki pale, akatoa ruhusa watesti gari. Walivyoondoka baada ya muda tulikuwa tunawasubiria kama dakika 25, wakawa hawajarudi. Tukasema tuwafuate, tuwapigie simu kuwajulia sehemu waliko. Walivyopigiwa simu, mmoja kati ya wale watu walikuwa wamefuatana nao waliwapigia simu. Sasa sikujua kwamba alipigiwa mnunuzi au fundi. Walivyowapigia simu ikapokelewa, wakaambiwa mtu mwenye simu hii wamepata ajali na tufanye haraka iwezekanavyo kwa hii eneo la tukio. Sisi tulishtuka sana na tukizani ni masiara. Yule aliwapigia simu, yule mmoja kati ya watu waliokuwa nao mnunuzi, akabidi aulize ni utani au mko serious? Akamwambia sisi tuko serious sana. Na akaambia basi, wakaendelea kusisitiza waini mara moja. Kweli tulifanya hivyo, tukaingia kwenye gari yangu, tukawahi kwenye eneo la tukio, ni kama mita 300 hivi kufika kwenye eneo la tukio ajali ilikotokea. Tulipofika ndivyo ajali tulipokuta kweli mnunuzi alikuwa amefariki pale pale, yule fundi wake alikuwa amewaishwa hospitalini kwa ajili ya matibabu, lakini pia baada ya muda mchache tulipata taarifa naye alifariki. Milioni 11,500,000. Walikuwa mazungumzo ya awali yalikuwa tayari wameshazungumza, ndio maana akaamua kujiridhisha kwa ajili ya kuitesti gari. Tulisisitiza sana, lakini mnunuzi alikuwa na ndo alisema kwamba alitamani yeye kuendesha yeye gari sababu yeye ndo anaenda kumiliki gari. Kosa nadhani kuanzia miundombinu, mnunuzi na kutokumsikiliza ushauri na vitu vingine kama hivyo. Wote tulibaki na mshangao na mshtuko mkubwa, hata mwenye gari hakuweza kuongea kitu chochote. Kwa wala hakuwa na comment yote kuhusu hiyo ajali wala kuhusu gari chombo chake. Alisema ngoja kwanza atulie aweze kuzungumza.
Baada ya kutulia amekubaliana na matokeo, amesema hata dai chochote, maana uhai wa mtu una thamani kubwa kuliko mali, na watu wamepoteza wapendwa wao. Kama ni hasara, wote wamepata hasara. Kwa hiyo haoni mtu wa kumdai, hana sababu wala kudai chochote. Kwa kweli hapo sina comment yoyote, ila anachoweza kushukuru, naweza kumshukuru Mwenyezi Mungu, maana yeye ndo anayejua kesho yetu. Naomba niutoe tu wito. Mimi natoa wito na rai yangu kwa wafanyabiashara kama mimi wauza magari. Pindi mteja anapokuja na fundi wake, kuna vitu vya msingi vya kuanza kukagua. Na nadhani naomba iwe sheria, na maana hii ni biashara official ambayo inatambulika kiserikali, na tuko kiserikali na tunalipa kodi, na ni biashara kubwa kama zilivyo biashara zingine. Pindi mteja anavyokuja kununua gari, aidha amekuja ofisini kwako, anapokuja na fundi wake kukagua gari, kuna sababu ya kwanza kutaka utambulisho wa yule fundi, awe na cheti kutoka shule ya chuo alichosomea kwa ajili ya mechanics kwa ajili ya gari na leseni ya udereva kabla hajakagua gari wala kutesti gari. Na mnunuzi anayenunua gari pia kuna sababu ya kuwa na leseni ya udereva kwa ajili ya kile chombo anachonunua, kwa ajili ya usalama wake na usalama wa watu wengine barabarani. Na si vyema mfanyabiashara kukaa kwenye gari linalotestiwa na mteja, na mteja haruhusiwi kutesti gari, anatakiwa aje na huyo fundi wake aliyomtest, aliyekuja naye ndo atesti gari. Mnunuzi ni muuguzi wa kituo cha afya cha jeshi.
Hata hivyo, mmiliki wa gari hiyo hakutaka kuhojiwa chochote na waandishi wa habari wala jina lake kutajwa mahali popote. Ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com. Hapa na ripoti kutoka Arusha. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.